Mzozo wa umiliki wa hospitali ya St.Mary's katika eneo la Lang'ata sasa umechukua mkondo mpya baada ya usimamizi mpya kuwatimua walimu na wanafunzi wa shule ya upili katika hospitali hiyo asubuhi ya leo. Shule hiyo huwapa msaada watoto yatima na wale kutoka jamii zisizojiweza.
Walimu na wanafunzi katika shule ya upili ya hospitali ya St.Mary's Nairobi walitimuliwa majogoo na maafisa wa polisi pamoja na wahuni wanaodaiwa kuletwa na watawa waliotoa umiliki hospitali hiyo. Shule hiyo imefungwa kwa kipindi kisichojulikana huku wanafunzi wote wakilazimishwa kuondoka. Huku wanafunzi 40 waliotarajia kujiunga na kidato cha kwanza wasijue hatima yao.
They realized that the kids were not going. They were not boarding matatus to go back. So they followed me there. They had goons who followed me there. Fortunately, some students got the wind of it and they told Teacher Baraza, who told me about it, and then I was able to go away.
Kwa sasa shule hiyo ipo chini ya ulinzi mkali wa polisi na vijana waliojihami, huku wanahabari wakizuia kuingia shuleni humo.
The school has its own parallel board that has no way possible any interaction with the Assumption Sisters.
Licha ya kuwa usimamizi mpya haustahili kuongoza shule hiyo, wanadai kutoa umiliki wake ni hatua ya kuhakikisha usalama katika hospitali hiyo.
Even that school is a part of the compound of the staff staying here. And when we have those buildings down there, we are going to start putting staff in them. They must be given assurance that their security is taken care of.
Mzozo ulishuhudiwa juma hili baada ya usimamizi unaoongozwa na watawa kutoa umiliki wa hospitali hiyo kwa nguvu. Baada ya wagonjwa kuathirika kwa zaidi ya juma moja kutokana na mvutano wa usimamizi katika hospitali hii ya St.Mary's, sasa wanafunzi zaidi ya 120 wamefurushwa wasijue pa kwenda waliokuwa wanasomea katika shule ya upili ya St.Mary's, wengi wao wakiwa wanatoka katika familia maskini. Willy Lusige, KTN News, Nairobi.